Ya Yanga wakishangilia ushindi mnono ambao wameupata leo katika dimba la Mkapa. Kama ambavyo unaona, bonge moja la shangwe kwa kweli, wanashangilia sana ushindi ambao wameweza kupata leo. Kwa hiyo ni jambo kubwa, wamewatandika Ruvu Shooting mabao hayo yapatao 3-1. Kwa hiyo wameondoka na pointi hizo tatu za ushindi katika dimba hili la Mkapa. Kwa hiyo ni shangwe kubwa sana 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 sana, naona wanafurahia kweli kweli hapa kama ambavyo unaona. Ushindi huo wanauzungumza, wanaonyesha namna ambavyo ushindi wao. Biliani, biliani, biliani.
Bila biriani ndio ili hapa. Mpira biriani. Na mwaka huu hawatoki watu. Bila biriani ndio ili hapa. Mpira biriani. Biriani. Juu zaidi ya biriani. Ndio Yanga. Zaidi ya biriani. Ndio Yanga. Taifa jingine. Ndio Yanga. Hainaambia mpira burudani taifa jingine. Hatuna shida. Kama ualimu. Sasa hivi Yanga imetulia. Kuna Bangala, kuna Aucho, kuna Faisal, kuna Farid Mussa.
Kuna Bangala.
Sasa hivi kwa sababu tunaomba walioko mbele wawahi nafasi. Atakaye kuja akichelewa atapata goli 10. Bora ya wao wa karibu karibu.
Penalti ya kupewa bwana.
Ya kupewa. Unasikia? Penalti ya kupewa huwa wanapewa makoro. Kwa sasa hivi tunaucheza. Kwa sasa hivi refa yeye mwenyewe anakuambia. Kwa sasa hivi refa mtu amedaka, Sonso amedaka.
Sasa hivi Yanga ilivyo.
Alivyoangalia watu
Refa lazima achanganyikiwe.
Hiki kikosi ni kingine. Ni moto wa kuotea mbali.
Lazima achanganyikiwe.
Na kinachohitajika sasa hivi tunakwambia hivi, timu iliyoko mbele kama iko kwenye nafasi ya mbali, bora iombe iwai, kwa sababu tutakuwa tunakwenda kwa hesabu ya magoli. Ukiwa wa sita magoli yanazidi, ukiwa wa nane magoli yanazidi. Tunaomba nakwambia hivi, wasiseme hata siku gani, hata wakisema kesho tufanye ile ambayo wanasema mwezi wa 12, waseme kesho tunacheza nao. Ili goli moja kupata huyu mzee, kwa sababu ni mzee wetu tunamheshimu, tukaona asiondoke kabu, ila maneno ya Masaburi ndio amemponza.
Naomba TFF watuwekee mechi tucheze tena Jumamosi, sio mpaka tarehe 20.
hilo goli moja
Watuwekee mechi Jumamosi, sio mpaka tarehe 20. Tunakosa ladha.
Yanga tunataka tucheze kila siku. Tunataka tucheze kila siku.
Bwana, mimi nimetoka Zanzibar kwa kuogelea kwanza kuja kuangalia mechi hii. Bwana, mimi naitwa Abdi Juma mzee kutoka Zanzibar. Bwana, mimi nimetoka Zanzibar kuja kuangalia mechi hii ya mechi ya kuvutia kabisa. Mechi yenye ladha kabisa. Na nashukuru narudi Zanzibar na furaha.
Katika mchezo huu sasa kitu gani ambacho wewe
Na nasema mtani ajiandae kwa magoli. Aba, yani furaha kabisa ndio nilifanya kurudi na furaha Zanzibar. Kwanza nimeona ambao mpira unaotakiwa kabisa. Mpira wa pasi, mpira kifupi wenye ladha kabisa. Yaani unafaidika na kiingilio chako. Na mimi naomba TFF hata mchezo wetu sisi na mtani wetu majirani yetu hapo. Bora naomba tuweke Jumamosi. Tarehe 11 iko mbali.
Alafu